Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe, wanafunzi na wazazi na walimu pia huko. Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kushukuru uongozi wa shule hii kunipa nafasi hii ya kulileta neno la Mungu. Neno la Mungu linafaa kwa kila mmoja, linafaa kwa Mkristo, maana wote wanamjua Mungu. Linafaa hata kwa Muislamu, maana wote wanamtaja Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu ni muhimu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaleta neno la Mungu, acha niombe. Ninakushukuru Baba Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi. Nalibariki jina lako, naliinua asubuhi ya leo. Nasema ni asante, maana unaenda kunena nasi. Jina lako likatukuzwe na kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee juu ya mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Najua hapa mna Biblia na mtanisomea. Tunene juu ya mpango wa Mungu. Nataka tusome kifungu kimoja kutoka kitabu cha Yeremia 29, kifungu kile cha 11. Yeremia 29, kifungu kile cha 11. Tusomewe mara moja ili tuendelee. Yeremia 29 na kifungu kile ni cha 11. Mpango wa Mungu.
Yeremia 26:11.
29, 29 verse 11. 29. Unajua 6 na 9 inafanana.
Yeremia 29:11.
Ndio.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama hiyo mistari, haya ni maneno ambayo Mungu anayanena kupitia mtumishi wake Yeremia, na anasema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia. Mungu anatuwazia. Kuna mawazo yale ambayo yako ndani ya Mungu ambayo anayawaza kwa ajili yetu, anayawaza kwa ajili ya hawa watoto wetu, anayawaza kwa ajili ya generation zote ambazo zina exist. Kuna Gen Z, Mungu ana mawazo nao, watoto wa mama, vijana. Mungu ana mawazo kwa ajili ya generation zote. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema mawazo yangu ninayowawazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya amani kuanzia sasa na kuendelea mpaka mwisho wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anawazia hawa watoto mawazo ya amani, ya kwamba wataendelea kukua katika viwango tofauti tofauti, wakiwa watoto, wafike vijana, wafike wazee. Mungu anawawazia mawazo mazuri na anataka kila mtoto akapate kukua katika mawazo hayo ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo watoto wanapoenda kugraduate ni kwamba Mungu anawawazia mawazo ya amani ya kwamba graduation ya leo haitakuwa graduation yao ya mwisho, kwa sababu watakuwa wanaendelea kupanda ngazi na ngazi na ngazi, maana graduation itaendelea mpaka siku zile za mwisho. Bwana asifiwe. Wakigraduate wakiwa PP2, watagraduate wakiwa grade 3, watagraduate wakiwa grade 6, watagraduate wakiwa grade 9, watagraduate wakiwa grade 12, watagraduate wakiwa wamemaliza university, na bado wanaweza kugraduate tena, maana kuna doctorate, kuna ile tunaita professor, hiyo pia inaweza kuwa na graduation. Sawa, so graduation hazitaisha, maana mawazo ya Mungu ni kwamba ni ya amani kwa ajili ya watoto wote.
Bwana asifiwe. Mawazo ya Mungu ni ya amani kwa ajili ya walimu wao wote. Mawazo ya Mungu ni ya amani kwa ajili ya wazazi wao wote. Mawazo ya Mungu ni ya amani kwa ajili ya viongozi wote. Na mawazo ya Mungu ni ya amani kwa ajili ya huu mtaa ambao umezunguka hii shule. Nikiamini ya kwamba kwa sababu mawazo ya Mungu ni ya amani, amani itaendelea kwa mtaa wote na mwakani watoto wote wa huu mtaa watawaleta hapa, kwa sababu Mungu ana mawazo ya amani kwa ajili ya hii shule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naamini ya kwamba mwakani tunapoingia tutahitaji madarasa mengi zaidi, maana naamini watoto wa huu mtaa na hata wengine ambao wataletwa na gari na mapikipiki kutoka sehemu zingine wataletwa hapa kwa sababu Mungu ana mawazo mema, mawazo ya amani ya kuwakuza watoto wale wetu kwa njia ya furaha mpaka watakapo graduate, wanapofika katika chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama Mungu ana mawazo hayo ya amani, ni kwamba Mungu hataki mtoto aache shule, hataki drop out. Maana graduation kama itaendelea iendelee mpaka wafike chuo kikuu na iendelee, ni kwamba kila mtoto ana right ya kupata elimu kuanzia ya chekechea mpaka afike chuo. Bwana asifiwe. Na hili neno pia linafika kwa wazazi wale ambao wameachilia watoto. Mungu hataki watoto waachiliwe. Mungu anataka watoto watunzwe ili wafikie chuo na wawe watu wa kulinda watu wengine. So wale watoto ambao wako hapa mtaani wanarandaranda ni makosa mbele za Mungu, maana mawazo ya Mungu anawawazia hao watoto amani. Bwana asifiwe. Na wengine hata wanapopeleka watoto shule hawashughuliki, yaani kana kwamba wamewapeleka huko ndio nyumbani kwao, wataishi huko, hawashughuliki. Lakini ili mtoto afikie yale mawazo ya Mungu, anahitaji kuangaliwa na mwalimu na mzazi, na yeye mwenyewe aendelee kusoma. Bwana asifiwe. Mungu anataka watu wote wakue kwa amani, watoto wote. Na watoto ni kitu muhimu sana mbele za Mungu. Na hata ndio Biblia ikasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba mtu yule anayewakosesha hawa wadogo ufalme, anapowakosesha hawa wadogo ufalme, anafaa nini? Jiwe la shingo ambalo tayari hilo ni kubwa, maana wanasema linakusagia, si ni jiwe kubwa, alafu lifungwe shingoni. Alafu maandiko hayafikomee hapo, wanasema achukuliwe na hilo jiwe limefungwa akatupwe wapi? Kwa bahari. Kwa hivyo mpango wa Mungu ni kama utaachilia mtoto asipate kile kitu ambacho kinampasa, moja kwa moja unastahili kufa. Maana anayefungwa na kurushwa baharini ni kwamba amelengeshwa nini? Kufa. So ni vizuri tuwatunze watoto, ni vizuri tuwatunze watoto, ni vizuri tuwasaidie. Tunapowapeleka leo kwa graduation, hatutaki wakomee hapo. Sije wazazi wengine wakasema sasa mtoto wangu asha graduate, makojoa anaenda shule ya nini tena? Si mtasema hivyo wengine, asha graduate huyo, sasa aende shule kutafuta nini tena? Na asha graduate, kwa sababu alisikia watu wakigraduate washamaliza kusoma, hakuishi. Ni a graduate, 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 a graduate. Hata kazini pia kuna kugraduate, maana kama ulikuwa ni mfanyakazi wa kawaida, ukiwekwa manager umegraduate. Bwana asifiwe. So mawazo ya Mungu ni mawazo ya amani. Ni vizuri kusimamia watoto wetu katika mpango ule Mungu amewaachilia, ili watoto wetu wakapate kuwa watu wa maana katika taifa letu la Kenya na hata mbinguni.